Subiri hapa hapa aje anieleze hayo maneno aliyokuambia yana maana gani, maana sijamuelewa.
Mimi ndo kaka yake na Maua.
Hey, nini?
Hapana kwa kweli kakaangu. Hii sio Kariakoo, hapa ni Kimele. Kariakoo haiwezi kuwa sehemu yenye vichaka kama hapa, wala hapawezi kuwa sehemu kama hii. Ni sehemu yenye mkusanyiko wa watu, sehemu kubwa yenye mkusanyiko wa watu. Na kuna maduka na biashara mbalimbali zinaendelea huko. Na mpaka ufike huko ni zaidi ya magari matatu, lakini hapa hapawezi kuwa Kariakoo kaka.
Nilikuwa silijui hilo. Shukran.
Kuna nini?
Una lingine?
Kaka, hasa mbona Mage kakuona wewe kaondoka?
Hilo swali unaniuliza mimi? Kamuulize uliyekuja naye.
Ulikuwa unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Harakati blaza. Kuja mapema na nakukimbiza mwenge tena.
Anakukimbiza mwenge? Mbona unataka kuniongopea? Mimi ninachokijua mwenge ulishakimbizwa tayari. Na sasa hivi sio wakati wa kukimbiza tena mwenge mpaka mwaka upite. Kwa hiyo umeanza uongo, si ndio?
Ngoja nielewa, shida sio shida umri. Naenda kuforce yani mapema hii ndugu yangu. Shako ya kijana lazima nipambane.
Ah, unaenda kutafuta riziki ndio ongea maneno moja kwa moja. Mimi usiniletee uhuni. Sasa mimi nikuulize swali. Kwa hiyo kama mimi na yeye tusingekutana hapa, nyumbani kwangu ungekuja saa ngapi? Alafu nazingatia kabisa mimi ni kaka yako. Kwa hiyo kwangu pale pamekuwa kama vile gereza Guantanamo, huwezi kuja, si ndio?
Hapana brother. Hapo kwa namshukuru Mungu nimekutana naye kwa sababu kuna kitu nataka nizungumze na wewe.
Sasa hiko kitu ambacho nataka kuzungumza na mimi cha umuhimu hatuwezi kuzungumzia hapa. Ingia kwenye kipikipiki chako, sijui kibajaji, sijui kikolezo, twende tukazungumzie nyumbani.
Hilo jambo la msingi.
Ndio la msingi la sekondari. Na hakikisha unavyoitekenya hiyo, uitekenye vizuri, sio unaangusha.
Binti, dhumuni la kukusimamisha hapa, nataka nikupatie kibarua. Yaani namaanisha nataka nikupe kazi.
We kaka, vipi unasimamisha hapa njiani unanijua mimi? Kwanza mimi sina shida na kazi.
Siko hapa kwa ajili ya kukubembeleza. Na kazi ambayo nataka nikupatie ni kuhusu huyo aliyekuonga simu.
We kaka, zungumza haraka haraka, mimi na haraka zangu nataka niondoke. Mambo ya umaarufu mimi hayanihusu.
Ile mademu wa Uswahilini ndio shida yenu. Kwa hiyo zungumza haraka haraka na haraka haraka nataka kuondoka.
Eh.
Kwa hiyo mimi kukusimamisha hapo unaona kama zession motion, yani mimi unaniona kama vile sio unaona jao, au sio?
Eh, sasa nisimamishaje hapa njiani wakati mimi na haraka zangu?
Sasa mimi binti nataka nikwambie kitu kimoja, na mimi sitaki kuzungumza sana. Nataka nikwambie lengo langu kwa ufupi na kwa mkato. Ehe. Mimi hapa lengo langu nataka nikuonyeshe. Mwana chuma hiki. Mwana chuma hiki. Mimi nataka tu nikuonge. Lengo langu tu ni kusimamisha hapa, sitaki chochote kutoka kwako.
Sitaki mapenzi na wewe, sitaki kukutongoza, sitaki chochote. Nimekusimamisha ili nikuonge hii simu. Ilivyokuwa mpya, chukua. Kama acha uoga, mimi nimekuonga sasa simu. Na sitaki kuwasiliana na wewe kwa lolote, sitaki namba yako, nimejisikia tu kukuonga.
Sasa kaka, simu kabisa, hii si simu jamani. Yaani inakuwaje unanipa mimi simu kama hii alafu bado mpya kabisa?
Wewe una haraka na mimi sasa nina haraka zangu. Sasa nimekuonga simu, nenda nayo. Kuna lingine?
Basi naomba namba yako.
Ah, no. Basi haya basi siwezi kukupa. Yaani mimi namba zangu za simu huwaga sitoaji kiufupi. Kwa hiyo tu wewe uende na mishi zako, unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo mitaa hapo katikati.
Mitakati iko mingi.
Ah, kwa Mangi hapo.
Cha msingi sitaki tujuane. Kama unakaa kwa Mangi, tutakutana huko huko kwa Mangi siku nikipita tunaonana sawa, hatujaonana ndo forever and never. Never give up.
Nadhani umeshakumbuka sasa.
Hii hebu mtokee kaka ovyo, wewe unanipa kazi ambayo mimi sijaitarajia.
Acha tuone.
Dada. Ndio mdogo wangu. Naomba unisaidie. Wewe mtu ataniua na wewe peke yako ndio unaweza kunisaidia mdogo wangu. Nisaidie please. Nakufa mimi. Wewe peke yako ndio unaweza kunisaidia mdogo wangu. Nisaidie, ataniua.
Umeona sasa? Chaguo ni la kwako. Kama utataka dada yako afe au ufanye kazi niliyokupatia.
Hivi wewe bwana mdogo, kwa hiyo kuja kwa kaka yako kutembea, wewe umeona kama hapa ukija itakuwaje? Eh? Wewe kazi yako tu kuzunguka na vibajaji, kuendelea na maisha yako ya kawaida, hata kusalimia wewe hutaki. Kwa nini unafanya hivyo?
Hapana brother, sio kwamba sipendi kuja kutembea kwako. Ila ni harakati na kwa nini? Unajua sema dereva bwana, mambo mengi barabarani. Na majukumu kama hivyo ukizingatia sasa nimepanga bro. Kwa hiyo lazima niwe mengi.
Kwa hiyo jambo dogo kwako hilo. Lakini jambo dogo unalozungumzia mdomoni, kuja hapa inakuwa ngumu. Unaweza kukaa mwaka mzima usije, usitembelee watu, usipige watu simu, wewe unahangaika tuna mziki, mziki na wewe, kuzurura kuzurura na wewe, unaona maisha hayo ndio umeyapatia mwenyewe. Siku hizi watu wanatembea na umauti mdogo wangu. Mtu ukimwona amesurvive mwaka mzima au miezi mitatu minne, ujue anatakiwa ushukuru Mungu. Wewe unapiga tu ukisifia nini muziki, anaimba vizuri, sio kama sio nani, sio una enjoy, unafurahi, unajisahau kabisa. Maisha hayapo hivyo, watu hawafanyi hivyo. Unaelewa?
Umesikia brother? Mimi nakuelewa. Na kuhusu kutembea ndio kama hivi, kama leo tumeonana, then nimekuja hapa nimekuona. Ila jambo la msingi nilikutana na mjomba Adela. Akanisema kwamba mume wake amepotea. Shaisoma. Na ile taarifa hizo brother amekupa, amekufikishia. Ila yeye hajaonyesha ushirikiano wote mpaka sasa hivi anapata. Mimi nimekuta njiani brother analia chozi ili hapa, anataka kuuliza ndoo. Mjomba analia, mjomba vipi bwana mume wangu sio hivi na hivi. Na ile jambo amekuseti, sio kwamba hajakuseti, amekupangilia. Mchongo mzima unao, afu umetamba nao. Inakuwa vipi? Yaani sio nielekeze mwenyewe nielewe. Wewe iko vipi?
Yaani unavyoongea mdogo wangu, yeye kama wewe ni komando fulani hivi, yaani nikikwambia hili jambo utalichukulia uzito. Hilo jambo limetokea kweli. Na hilo jambo mimi nalijua na nalifuatilia kweli, amepotea, lakini sikutaka hizi habari zienee kwa sababu hili jambo dogo. Hivi kweli mimi siendelee na maisha yangu ya kawaida nianze kumtafuta mtu mzima mwenye madevu yake? Na ndio maana nalifanya taratibu. Kwa sababu gani? Unaweza kusema mtu kapotea, kumbe kuna mambo yake anafanya ugaigai mwingi. Alafu kuna kitu unatakiwa ukijue. Sijawahi kukwambia.
Mimi katika hili taifa ni mtu mkubwa. Wewe hujui. Wewe unaendelea na muziki, hujui kaka yako yukoje. Kuna siku moja Rais Samia Suluhu alikuwa anapita na msafara wake pale Karume. Nataka nikupe kodi hizo ujue kwamba mimi ni nani. Alipopita Karume na msafara wake pale, mimi nilikuwa nafanya warm up asubuhi, nakimbia rodi. Sasa wakati nakimbia, Rais Samia katika kupita na msafara wake na askari kwa pembeni, nikasikia nafanya mimi sasa niko busy, kumbe kuna makomando wa kwenye ule msafara wananipiga uzi. Mimi naenda. Sasa kuna watu, kuna maskari walikuwa pembeni wanalinda ule msafara pembeni, wanazuia watu magari. Wakaniita, oya, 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 unafanya wapi? Mimi niko busy, niko hapa. Wewe! Walipoona siitiki wale nani maskari wale, Mama Samia akawaambia wale makomando, shusheni kioo cha gari. Waliposhusha kioo cha gari, akaniita, oya bwana, wewe! Mimi nikageuka. Sauti ya Mama Samia Suluhu sinaijua. Nilipogeuka akaniambia, stop. Nikasimama, akashuka. Makomando akaanza kumfuata nyuma. Wakaanza kujiuliza, kumbe anamjua. Basi baada ya kufika pale, Mama Samia Suluhu akaniambia, Mungu anasikiliza na kuhitaji kwenye kikosi changu cha makomando. Sababu wewe ni mtu ambaye nakuona una ukomando fulani. Kaonyeshwa kwenye maono. Unaambiwa. Mimi nikabidi nimtolee nje. Nimpe za mbavu, yani nimtolee nje maana nikamwambia haya, hamna mimi na mishe zangu nini, au sipendagi kujulikana julikana sana. Akalia sana. Usifanye hivyo. Taifa la kutegemea. Nikamwambia don't worry. Akanyamaza, akapanda kwenye msafara, aka go on.
Msikize baba, sikiza. Sikiza kwa makini. Huo muda huu kuna abiria fulani niongea naye. Nataka niwahi, kwa hiyo naomba ungeniruhusu mimi niondoka zangu.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi naona muongo, si ndio?
Yuko sipo ndugu yangu. Mbona mkweli? Na ukweli hujaanza leo. Na mimi nilikuwa naomba unipe kodi za mshikaji huyo. Mimi ningeishi naye. Naona kazi imekushinda na lambauzi. Mimi ningeishi naye mshikaji, mbona mshikaji umeuza kodi zake? Mimi nataka nigusia roho. Wewe una lambauzi brother. Eh bwana, wakati mwingine tutaonana. Eh bwana, zingatia. Nipe kodi. Kazi imekushinda brother.
Oya dogo. Dogo. Oya dogo, unaongea uhuni hapa, hata huku mwashika kako wewe. Hapo siku hizi bwana hawa. Yaani kufuga nywele zile sio kama nini kama mchicha, anaongea kodi za uhuni. Hasa uko niko nani? Mimi bwana, mimi mdomo unaniponza mimi jamani, uniponzaga mimi mdomo mimi.
Binti, umekubali kwa ridhaa yako au ni kwa sababu ya uoga?
Nimekubali. Nimekubali kwa ridhaa yangu.
Sawa. Kazi ambayo nataka kukupatia ni wewe kuanzisha mahusiano na wewe bwana aliyekuonga simu. Na utamshawishi vipi? Hiyo ni juu yako, ila inabidi akubali, na akishakubali basi mimi na wewe tutaonana.
Sasa nimekuelewa, ila wewe dhamira yako ni nini?
Swala la dhamira yangu hiyo ni juu yangu, wewe halikuhusu. Na kama hauhitaji kufanya hiyo kazi, basi mimi naenda.
Kaka, nimekubali. Nimekubali.
Kama umekubali basi kubali kweli, na ukienda kinyume na mimi nitakupa mtekenyo, alafu nitapata na dada yako.
Mzee vipi? Toka njano tupite tuna haraka zetu. Oa nikikibanda kupelekea moto usijifanye chizi ujue. Mimi chizi kitambo chizi. Oa mimi wananijua kote. Wote pale mimi niende jela ujue maisha ya kweli wewe. Ndio nakuseti maisha.
Wewe mimi niende jela mzee. Oa nikiingia kwenye banda kupelekea kweli moto hapo. Wewe.